Ndugu yangu na ushindi wake, maanake mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kwanza nilipokuwa nyumbani bado nishafanya kampeni na nishapiga kura, nimekaa nyumbani wala wasiwasi sina. Kwa sababu wanasema dalili ya mvua mawingu. Na mawingu niliyaona. Kwa sasa sina wasiwasi. Najua atashinda kwa kishindo kwa sababu wananchi walikuwa wamekubali. Haiwezekani wewe ufanye mikutano yako wananchi waje kama nyuki, kumbi zinajaa mpaka watu wengine wanafungiwa nje. Haiwezekani kama wasikutilie kura. Kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi, nimefurahi sana nilipata ushindi wa kishindo, kupata kwake yeye tumepata sisi, na ushindi huu ni wa Tanzania nzima, wa watu wote, vyama vyote. Huyu ni rais wetu wa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya vyama tuweke pembeni, tujenge nchi yetu. Uzalendo kwanza na nchi kwanza. Najua kasi itakuwa ya mwendo wa kasi kweli kweli. Mimi namjua rais anavyofanya mambo yake. Kwanza mikutano yake umeona. Tunaingia kwenye mkutanoni, sisi tunakwenda mapema saa 12, saa 6 tushamaliza, tunaenda kula ubwabwa wetu. Raha mustarehe. Hamna ile kukaa mpaka saa 12, hatuna muda huo. Tunaeleza sera zetu kwa sababu tunazo, ilani tunayo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa shwari. Hata kuchoka hatukuchoka vile tukazeeka kwa sababu ya yale mambo yenyewe jinsi yalivyokwenda. Mmemsikia mwenyewe rais amesema katika watu wanaoongeza uchumi sanaa ni ya tatu. Kwa ndio mjue, mtuheshimu na sisi tunafanya kazi. Lakini mkituona tunapiga kelele pale mnaona tunaimba tu hivi hivi, lakini tunashukuru kwanza, na pia tunaiomba serikali yetu. Mimi nachokiomba zaidi, tunaomba serikali yetu watushikilie zaidi, kwa sababu kwenye mambo yetu ya miliki zetu na haki zetu zaidi. Kwa sababu na hakika kama tungekuwa haki zetu zaidi tunazipata zaidi, serikali ingepata zaidi. Kwa sababu watu tushapoteza nguvu zetu sana, tushakuwa na manyimbo mengi, lakini nyimbo zetu zinatumiwa ovyo ovyo, wenyewe tunakufa maskini wengine. Lakini kama watasimamia hasa hasa, basi nadhani kwa sababu nchi za wenzetu wanamuziki ni wanajenga uchumi mkubwa sana kwenye nchi za wenzetu, kwa sababu wameweka zile njia vizuri. Naomba serikali na wizara itafute wale wataalamu wanaoweza kuyaweka haya mambo sawa. Mimi najua hawakosekani, vijana wetu wapo wasomi wengi, najua iko sawa. Hamna lolote, hamna lolote. Unapokuwa kwenye siasa siasa, unapokuwa kwenye burudani burudani. Ya, limradi tu wapenzi wako unawajali na unawafanyia vizuri. Kwa sababu hii siasa imo mpaka kwenye vitabu vyetu vya dini, kuwa sisi kushughulikia siasa ya nchi yetu ni kushughulikia nchi yetu ni kitu muhimu sana. Na lazima tushughulikie nchi yetu. Sasa kama na wasanii hawakujitokeza wakaingia mle wakaenda wakatutetea na sisi haki zetu, waingie na wao watutetee na sisi, kwa sababu wale wanajua matatizo yetu yanatufika kwenye sanaa. Kwa hiyo na hakika madamu wameingia wasanii wengi, safari hii na sisi tutapata watu wa kututetea mambo yetu kuliko kusemea nje zaidi, lakini watakuwemo ndani mle. Sasa na wao ndo tunawataka waseme kule mambo yetu, ili na sisi mambo yakae sawa. Mtu akiwa kipofu wala usipende kusema naye sana, manake mambo wewe mwenyewe huyaoni hapo mambo yalivyokuwa mazuri, mabarabara huko tumekwenda, mimi mikoa mingine ile tumekwenda tangu tume miaka 5 ile tufanya kampeni, sijienda. Nimekwenda nimeshangaa. Huko Karatu wapi, nimeshangaa mimi mabarabara, mataa njiani, yani huko Karatu kama huko Dar es Salaam bwana. Mambo mazuri, mwendo kasi hayo, nani yo reli inakwenda kwa kasi. Sasa ndio tunaisubiri angalau tukialikwa Morogoro unapanda mara moja, unafanya kazi yako unarudi. Wengine tena tutahamia Morogoro, unajenga nyumba yako kule kwa sababu ubaridi ubaridi, unakuja asubuhi kwenye kazi unarudi Morogoro. Kwa hiyo itakuwa utarahisisha mambo ya kazi, mambo wafanya biashara watapata urahisi wa mizigo yao na vitu chungu nzima. Mambo mengi, maana hata kuelezea uyamalizi.